Ya 250,000.
Hayo yakijiri, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Mombasa Alphonse Baya amejiunga na viongozi wengine kuwahimiza madaktari wanaogoma kusitisha mgomo wao na kuhudumia Wakenya. Akizungumza wakati wa kongamano la utafiti wa masuala ya kidini jijini Mombasa, Baya aidha ameeleza kushangazwa na jinsi mawaziri wa afya Susan Nakhumicha, wa huduma za umma Moses Kuria na wa leba Florence Bore wanavyoshughulikia mgomo huo wa madaktari.
Nataka ni wasihi madaktari kwamba tusitumie afya na magonjwa ya watu kama kiegezo cha kupigania haki na maslahi yetu kama madaktari, kwa sababu maisha ni muhimu zaidi kuliko kile ambacho wanakihitaji kwa sasa. Kwa hiyo kile ambacho kiko, mwito wangu kwao ni kwamba wawache kuwa na misimamo migumu, wakubali kuzungumza na serikali na wale wahusika katika county government ili waweze kurudi kazi, maisha yapate kuepuka, yapate kupona na mauti ambazo zingeepukwa ziweze kuepukwa. Kwa hivyo mwito wangu ni kwamba rudini kazini huku mkianza mazungumzo na kulegeza misimamo.